Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa WeGospel, na leo ni siku njema ambayo Bwana ametupa kibali mimi na wewe kufika siku ya leo. Na leo tuko tena katika kipindi chetu cha Gospel Update. Kama ilivyo kawaida, waimbaji mbalimbali huwa tunakutana nao katika meza hii na wanaleta nyimbo zao kutambulisha. Tunapata nafasi ya kupiga nao story nyingi mbalimbali za kukuza na kufanya ufalme wa Mungu uende mbele zaidi. Na siku ya leo katika Gospel Update, bwana, sitakuwa peke yangu, nimepata mgeni na mgeni huyo nitampa nafasi ya kujitambulisha mwenyewe majina yake ili tuweze kujua kile ambacho amekuja nacho na amekuja kukitambulisha katika meza yetu siku ya leo. Mungu akubariki sana. Karibu sana kaka.
Asante sana kaka.
Tukianza na majina yako naona itakuwa ni bora zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Daud Kweka.
Yes, Daud Kweka.
Ndio.
Najua asilimia kubwa watu wengi vitu vyetu huwa tunavipa nafasi kwamba ni pendwa. Sasa nikikutoa hapo kwako, tukienda kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili, kwa sababu najua unawasikiliza waimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, ni kweli.
Nyimbo gani kwako ambayo ni pendwa sana, ambayo inaimba karibia kila siku za waimbaji wengine tofauti na wewe mwenyewe?
Wimbo pendwa ambao kwa sasa hivi ninaufuatilia na ninausikiliza ni wimbo wa Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu.
Yeah, wimbo unaitwa Sina Mwingine.
Sina mwingine. Kwa nini sina mwingine?
Kwanza ni kazi ambayo ameifanya kwa ubunifu mzuri, lakini pia yani ameufanya kwenye standard nzuri.
Yes.
Sina Mwingine.
Kujua Daud Kweka, huyu Daud Kweka ni nani?
Naam.
Mbali na huu mziki ambao tumemfahamu kupitia Jibu na nyimbo zingine, Daud Kweka ni nani nje ya hiki?
Sawa. Daud Kweka ni kwanza ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni music producer wa studio za Pure Hits Records ambayo zipo Morogoro Kilombero.
Morogoro Kilombero. Okay.
Afu tofauti na hapo Daud Kweka ni Mtanzania tu wa kawaida.
Kwa hiyo Kilombero ndiko makazi yaliko? Au tunaishi da nyumbani Kilombero?
Ndipo nilipotokea, ndipo makazi.
Okay. Kwa hiyo unafanya kazi zako ukiwa Ukiwa Kilombero.
Kilombero. Ndio.
Wow, jambo zuri. Tushaona waimbaji wengi sasa wakishafanikiwa kupata nafasi kama ambayo Mungu amekupa, kwa sababu tunatambua kwamba hujajiweka mwenyewe, bali ni Mungu amekuweka.
Naam. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Wakishapata nafasi kama hizo, kama ni watu ambao wako let's say huko Kilombero, najua ni mbali kidogo kutokea hapa, wanaamua kuhamisha makazi kutoka Kilombero kuja Dar es Salaam.
Naam.
Hii kwako imekuwaje ukaamua kubaki kule na ukaendeleza hii huduma?
Kwa sasa hivi nilipo Kilombero ni kwa ajili ya kazi.
Okay.
Sawa. Ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nipo ni kwa ajili ya kazi. Niko na studio huko nafanya kazi.
Oh.
Ndio.
Kwa ina maana studio ndio inakuweka Kilombero sasa.
Kilombero, yeah.
Sio makazi yale ya kiuimbaji. Na maana ingekuwa kiuimbaji sasa ingekuwa umeshahamia Dar es Salaam. Maana waimbaji wengi wanakimbilia wanahamia Dar es Salaam.
Yeah, kulingana na kazi zangu ambazo nazifanya za studio pamoja na kazi nyingine za maisha ya kawaida, ndio ninafanyia Kilombero koko.
Wow, ni jambo zuri. Natamani kujua kipi kilikushawishi ukaamua kwenda kwenye music production, yani kuamua kuwa producer?
Naam.
Nini kilikushawishi?
Kwanza kabisa ninapenda mziki cha kwanza. Yaani tangu nilivyokuwa mdogo before sijaanza kuimba, nilikuwa ninaupenda, nilianza kuupenda mziki. Lakini baadaye ndio nikaanza kufuatilia.
Okay.
Nikaanza kufuatilia mziki, waimbaji na nini. Lakini baadaye nikapata neema ya kwenda kujifunza sasa audio production. Kwa hiyo baada ya kupenda nikaanza kufuatilia, baada ya kufuatilia nikaanza kufanya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hata nyimbo zako una produce mwenyewe?
Nina produce mwenyewe.
Ila pia unawafanyia watu wengine wakija pia?
Ninafanyia watu wengine pia.
Natamani kujua kitu kimoja hapo. Wewe ni producer, unaimba, unafanya vitu vyote na watu wakija unawafanyia kazi.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa swali langu kwako ni moja.
Naam.
Mfano mtu anavyokuja, anakuja na nyimbo mzuri, unajua kuna kitu kizuri kinafanyika mpaka mwenyewe unasema yes, hiki kitu ni kizuri sana.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Hivi unapata changamoto gani mwimbaji anakuja na nyimbo mzuri kuliko ya kwako, na wewe ni producer na wewe ni mwimbaji? Tunaharibu kwenye mixing ili za kwetu ziwe bora zaidi ama tunaendelea?
Hapana, siku zote nimejiwekea kufanya kitu bora zaidi.
Yes.
Nimejiwekea kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo hata mwimbaji akija akiwa na kitu bora, mimi kwanza ninafurahi kwa sababu tayari anaenda kwenye yale malengo yangu.
Mm. Mm-hmm.
Yaani malengo yangu mimi nalenga kufanya kazi nzuri, nalenga kufanya kazi bora.
Mm.
Kwa hiyo hata mwimbaji akija na kitu kizuri zaidi hata ya kwangu, mimi ninafurahi kwa sababu ndio tegemeo langu mimi.
Mm-hmm. Mm.
Ndio chachu yangu mimi, ninachokitaka kukifanya ni bora.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwanza nafurahia na ninafanya vizuri zaidi.
Yes.
Ndio.
Ulishawahi kushawishika japo siku moja mwimbaji akaja na nyimbo mzuri sana? Ushawahi kushawishika hata kumfuata kumwambia, bwana, hii nyimbo nimeipenda sana, naomba unipatie, mimi nitakupa ofa labda ya kufanya nyimbo mbili ili mradi tu unipe hii nyimbo? Ulishawahi kushawishika kufanya hivyo?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Hujawahi kufanya hivyo?
Hapana.
Jambo zuri. Na natamani kujua kitu kingine.
Naam.
Unajua watu tunatamani kujua vitu vingi sana.
Kweli.
Ulipataje umaarufu? Maana Daud Kweka ni maarufu bwana. Hata mpenzi mtazamaji atakuwa anathibitisha hili kwa sababu tunaona nyimbo zako YouTube zikiwa vizuri, nyimbo video ziko vizuri. Ulipataje umaarufu? Mm.
Ukiongelea kuhusu umaarufu, mimi kama mimi, sidhani kama ni maarufu.
Mm-hmm. Mm.
Sidhani kama ni maarufu, lakini
Haujiamini kuwa wewe ni maarufu? Eh?
sio maarufu kwa sababu ukisema maarufu, kila mtu ana umaarufu kwa nafasi yake, kwa sehemu yake.
Mm. Mm.
Sasa ukisema Daud Kweka ni maarufu, labda tu kama kuna ile neema ya kwamba nimejulikana sehemu fulani, ndio hivyo, lakini sidhani kama nina umaarufu huo.
Mm-hmm. Mm. Nikirudi kwako Bwana Daud Kweka, natamani kujua unaweza kujigawa vipi, kwa sababu wewe ni mwimbaji.
Ndio, ndio. Ndio.
Tunajua waimbaji wanatakiwa wawe na muda wa mazoezi, wanatakiwa wawe na muda wa kuandika.
Ni kweli.
Mbali na mazoezi, wanatakiwa wapate muda wa kuandika.
Ni kweli.
Alafu pia wewe ni producer, upate muda wa kuproduce, uendelee kufanya mazoezi yako ya producer. Pia watu wanakuja wanataka nyimbo zao, wewe uproduce. Unawezaje kujigawa hapa?
Inawezekana kulingana na ratiba.
Mm.
Yaani kila kitu kiko kwenye ratiba kwamba nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani.
Mm-hmm.
Though wakati wote huo bado ni kwenye music.
Yes.
Unaona, ni kwenye music. So kuanzia labda ile asubuhi unakuwa ni uko studio, lakini unajua kabisa kuna ratiba fulani ambayo unahitaji kuifanya.
Mm.
Ikifika wakati wa kufanya hiyo ratiba, inafaa uende kufanya hiyo ratiba.
Mm. Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani tu ni ile kupangilia ratiba yako vizuri ndio inachonisaidia mimi.
Mm. Wapendwa wengi, tuna msemo wetu tunautumia, tunaongozwa na Roho.
Ndio. Naam.
Sasa umeshapanga ratiba yako kwamba ndani ya hii siku moja masaa 12 nimegawa, kuna kipengele cha kwenda mazoezi, kuna kipengele cha kufanya hivi, alafu ukajikuta huko katika kuandika nyimbo ukaongozwa na Roho ukapitiliza ukala mpaka muda wa kipindi kingine. Hii unawezaje kubalance? Na una ratiba, watu wamekuja wanakusubiri, wanataka warekodi.
Huyo roho pia ana utaratibu wake. Unaongozwa na roho, lakini huyo roho pia ana utaratibu wake.
I see. Kwa hiyo hii wala haikupi shida.
Ni kwa range tu ratiba vizuri na kufanya kile kinachopaswa kwa wakati huo.
Mm. Mpaka sasa una albamu ngapi?
Mpaka sasa sina album.
Hauna albamu.
Yes.
Una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nyimbo ambazo tayari nimeziachia ni nyimbo 5, lakini ambazo tayari ziko tayari ni nyimbo 7.
Mm. Nyimbo 5. Mm. Mm-hmm.
Na ninataraji kama Mungu akifanikisha kwa mwaka huu 2022, ninatamani kutoa albamu yangu ya kwanza kabisa.
Mm. Mm-hmm. 2022.
Mwaka huu 2022.
Mpenzi mtazamaji wa WeGospel, hii ni exclusive tunaipatia hapa kwamba 2022 Daud Kweka anategemea kuzindua albamu yake. Hivi ushawaza jina la hii albamu?
Yeah, nimeiwaza.
Itaitwaje?
Inaitwa Hakuna.
Hakuna. Jina la albamu litaitwa Hakuna, na sisi WeGospel tutamfuatilia ndugu yetu Daud Kweka ili tukuletee hii update akishaanza kufanya hizo, na ratiba zote sisi tutakupa, tutaendelea kukufahamisha wewe. Cha msingi tu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kutufollow katika Social network zetu kama Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama WeGospel. Natamani kukuuliza hili swali.
Naam.
Kwa mfano, ukapewa tuzo tatu mkononi mwako, ukawa na tuzo tatu.
Naam. Tuzo.
Tuzo tatu. Uwapatie waimbaji wa nyimbo za Injili wa kiume hapa Tanzania. Tuzo yako ya kwanza itaenda wapi?
Sawa. Tuzo yangu ya kwanza itaenda kwa Goodluckgozbert.
Goodluckgozbert. Tuzo ya pili?
Tuzo ya pili nitampatia Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu. Na tuzo ya tatu?
Tuzo ya tatu nitampelekea Aniseti Butati.
Sawa, sisi bwana WeGospel kazi yetu ni kukupa habari njema. Na sisi huwa hatubagui jinsia. Maana unaweza ukajiuliza kwa nini wameanza na wa kiume, kwa sababu yeye ni wa kiume actual, lakini sasa hivi pia ukipewa tatu zingine kwa ajili ya kuwapatia waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike hapa Tanzania, ya kwako ya kwanza itaenda wapi?
Moja kabisa nitampelekea Beatrice Swai.
Beatrice Swai.
Yeah.
Yes.
Beatrice Swai huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki. Kazi zake za uandishi, audio production pamoja na video yuko vizuri sana sana. Lakini mtu mwingine nitampelekea Neema Mudosa.
Neema Mudosa.
Yeah, naye yuko vizuri sana.
Watatu?
Mwingine nitampelekea Rehema Simfukwe.
Rehema Simfukwe.
Yeah.
Yes. Nimetembelea kwenye Instagram yako Daudi Kweka 1.
Naam.
Nikaangalia pale kwenye about, nikaona ni gospel music na producer, songwriter, public speaker.
Yes.
Sasa nitamani kujua kuhusiana na hapa kwenye songwriter.
Naam.
Hii songwriter huku hatujaizungumzia.
Naam.
Nilikuwa napitia hapa nikaangalia nikakuta kumbe wow, ni mwandishi.
Naam.
Huwa unaandikia watu?
Yeah, huwa ninaandikia watu pia. Ndio.
Kwa unaandikia watu pia na unaandika mwenyewe. Kwa hiyo mtu akihitaji kuandikiwa unaweza kumwandikia.
Naandika mwenyewe na ninamwandikia.
Kwa hiyo anapata double, unamwandikia na kurekodi. Mimi nataka tumalizane mimi na wewe kwa kuuliza hili swali langu la mwisho.
Ndio.
Na wimbo gani ni bora kwako kwa muda wote? Yaani wimbo gani ambao ni bora kwako muda wote unausikia moyoni unaimba? Yaani kuna wimbo ambao tunaweza kusema huu ni bora wakati wote. Wimbo gani huu?
Wimbo wangu bora ni Jibu.
Jibu.
Yeah.
Kwa nini Jibu?
Jibu ni wimbo kwanza wa maisha. Sawa, ambao unagusa maisha kwa ujumla. Kuna nyakati ambazo unaweza ukapitia, lakini yani ile wimbo unakupa kwamba sawa, sipaswi kukata tamaa.
Yes.
Kuna wakati nitapata jibu. Yani hata katika changamoto, katika chochote ambacho unakifanya. Unajua tuko katika dunia ambayo ina changamoto.
Yes.
Yani kuanzia ile siku, yani kila siku changamoto zipo. Lakini ule wimbo unakupa faraja, unakupa hope kwamba kuna wakati fulani haya yote yatapita. Unaona, kuna wakati fulani haya yote yatapita na utapata jibu la ndio. Kwa hiyo wimbo ule unakutia nguvu na unakufanya uzidi kusubiri na yani kuona kwamba bado kuna wakati nitapata, hata kama nimekosa leo, hata kama sijapata leo, lakini kuna wakati nitafika, nitapata.
Yeah. Okay, ni jambo zuri sana.
Na
Tunatamani kupata historia kwa ufupi. Hii Jibu ilikujaje na ilikuwaje ikawa Jibu?
Jibu ni message ya maisha. Kwanza kabisa ninakumbuka mwaka jana 2021 nilikuwa na rafiki yangu, sio nilikuwa, nina rafiki yangu ambaye ni mtu mzima tu ambaye alikuwa akinihadisia jambo ambalo lilimpata.
21, yes. Yeah.
Yeye alikuwa na rafiki yake ambaye kwa sehemu fulani alimpa dhamana kubwa ya mali yake. Yani kwa maana ya kutunza mali yake, ilikuwa ni mashamba.
Kutunza mali. Yani kama mlinzi.
Kama msimamizi wa mashamba kwa muda wa miaka mingi. Na wakati huo hakumdai chochote. Yani kwa maana ya hayo mazao utakayolima basi tugawane. Hapana, yeye alimpa kwamba bwana, mashamba haya hapa wewe lima na familia yako. Unaona?
Kwa ina maana huyu mwangalizi wa mashamba alipewa Atunze tu yale mashamba, lakini anachokilima kiwe cha kwake yeye na familia yake.
Ni cha kwake yeye na familia yake.
Mhm.
Unaona, yeye ni kuyalinda tu yakae sawa, sio kwamba alipewa kabisa moja kwa moja, hapana.
Mm. Mm.
Lakini baadaye yule mwenyewe, yani mwenye mashamba yule owner, akawa anahitaji mashamba yake, unaona.
Mm. Mm.
Lakini akamwambia sintoyachukua yote, nitakuachia kama eka 3, unaona.
Mm.
Akachukua yale mashamba lakini akamwachia zile eka 3. Lakini baadaye kilichokuja kutokea, yule jamaa ambaye alikuwa ni mmiliki, ambaye alipewa kama mmiliki, akaja akaongea vibaya kwamba ni amenyang'anywa na nini, na walikuwa kwenye sekta moja, kuna sekta ambayo alikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye akaenda akamsema vibaya, unaona, akamsema vibaya kwamba fulani ameninyang'anya, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, yani mambo tofauti. Na wakati huo ndo alikuwa ni rafiki wa karibu kiasi kwamba yani aliweza hata kumsaidia katika maisha yake na familia yake, unaona.
Yes. Mm.
Lakini baadaye ni alivyonihadisia nikawa ninapata ujumbe baadaye, nikapata ujumbe kwamba nimpe moyo na mpaje ni kwa njia ya nyimbo, kwa sababu mimi ni mwimbaji.
Mm. Mm. Ah.
Nikasema kwamba hayo yote yatapita, yeye atakujibu tu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilikuwa nimeweka kwa maana ya yeye kumtia moyo kwamba hayo yatapita tu, ni ya kitambo, unaona.
Mhm. Mm.
So hayo yalikuwa ni kwa upande wake.
Ndio.
Usione ajabu we kwa unayoyapitia, kujiumiza kichwa maswali kwa nini wapitia hayo, unahisi dunia yote inakuzomea.
Mm.
So nilikuwa nimempa kwa yeye, lakini baadaye
Mm.
nikawa nimepitia changamoto mimi binafsi kwenye familia.
Mm.
Kuna jambo la kifamilia ambalo niliingia katika changamoto, unaona.
Yes.
Ile changamoto ilienda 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 ilienda, lakini namshukuru Mungu ilikuja ikaisha, unaona.
Kwa hiyo yote ni historia ya jibu jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba hapa, yani yenyewe ni jibu, lakini inatupa jibu kwamba jibu iliandikwa kutokana na historia ya rafiki yake ambaye aliipata, akaona mfariji rafiki yake kwa kumwandikia huu wimbo na akawimba na message imekwenda.
Sasa Naam.
Mimi matumaini yangu ni kwamba sio rafiki tu ambaye amefarijika kwa hii nyimbo ya jibu, but hata wewe kwa yote unayopitia jibu lako lipo.
Naam. Kweli.
Bana, hii nyimbo ni mzuri sana. Mimi nimeiangalia na Instagram anatumia Daud Kweka 1, Daud underscore Kweka 1. Alafu ukifika kwenye bio yake pale kuna link ambayo itakupeleka YouTube moja kwa moja, unaenda kuangalia hii nyimbo na Mungu atakubariki sana.
Naam.
Usisahau kusubscribe pale kwenye akaunti yake kwa sababu huyu ni mwinjilisti, anatamani kwenda mahali.
Kweli.
Biblia ikasema sehemu moja, wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo ukisubscribe na kuongeza viewers yako, view pale kwenye video yake, atapata pesa kwenye account, atakwenda, atayafikia mataifa na atatangaza ile habari njema.
Kweli.
Daudi, cha mwisho ambacho unaweza kuambia wapenzi watazamaji wa Gospel Update ya WeGospel?
Sawa. Jambo kubwa ambalo napenda kusema kwanza kabisa ni niseme shukrani.
Ndio. Ndio.
Asante kwa ukarimu na kwa nafasi ambayo nimeipata.
Amen.
Lakini jambo lingine ni kwamba tayari kazi ipo, kama ulivyo ambayo tayari umeshasema kwamba kazi ipo katika mitandao yangu ya kijamii, katika YouTube, Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp inapatikana.
Ndio. Yes. Ndio.
Yani hata ukinitumia message, kaka, unajua kuna watu ambao wananitumiaga message WhatsApp, wananiambia kaka, nitumie bwana huo wimbo, mimi namtumia, unaona.
Mm. Yes. Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye WhatsApp ukihitaji mimi nakutumia wimbo.
Mm.
Lakini katika YouTube channel yangu mimi ninatumia Daud Kweka.
Mm.
Ukiingia tu ukisearch Daud Kweka unazipata zote video pamoja na audio zake.
Mm. Yeah.
Lakini ukiingia katika Instagram unapata ni Daud Kweka 1. Ukiandika Daud Kweka afu kamoja, unaweka tu kamoja, au ukiandika tu hata Daud Kweka wanakuletea.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Unaona Daud Kweka 1. Lakini katika Facebook ni Daud Kweka, na katika namba zangu ambazo ninatumia Katika WhatsApp ni 0743 15 15 73, 0743 15 15 73.
Yeah.
Hizo ninatumia kwenye WhatsApp, lakini kwenye mawasiliano ya kawaida ni 0623 38 94 78. Hizo hapo ni kwenye mawasiliano ya kawaida. Kwa hiyo katika jambo lolote ambalo unatamani tushirikishane, mtu anahitaji kushirikishana, aidha ni uandishi wa nyimbo au kurekodi audio production au huduma yoyote, na pia niko tayari kwa mwaliko.
Yes. Wow.
Katika huduma yako unataka unialike Bwana Daud Kweka, njoo tuhudumie, mimi nipo tayari kabisa.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji wa WE_GOSPEL, leo katika Gospel Update tulikuwa na Daud Kweka na tumezungumza naye mengi, tumepata historia nyimbo yake ambayo sasa hivi ndio ambaye ameiachia inaitwa Jibu. Tumepata historia ya Jibu. Kwa hiyo leo tunapoenda kusikiliza Jibu tunajua kwa nini Jibu ilikuja. Mimi ni kusii tu endelea kubaki na sisi wakati wote, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukusambazia wewe habari njema na kukufikishia pale ulipo. Nilikuwa na Daud Kweka katika Gospel Update na mimi ni Ben Festo ambaye nilikuendeshea gurudumu hili la siku ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa kipindi kizuri kijacho. Mungu akubariki sana.
Oh, Kweka Bless nikiwa na brother GS. Sioni ajabu mi kwani nayo yapitia, kujiumiza kichwa maswali, kwa nini napitia haya? Ninahisi dunia yote inanizomea, dharau, manyanyaso, vikwazo vyanifanya kuwaza vibaya. Hata tabasamu langu limepotea, na kila nilotenda jema kwa